Salama kiongozi, kwema.
Unaitwa nani na hili tawi la wapi?
Naitwa Bwana Francis Tunzo Pezueli aka Chichi. Tawi letu ni la Gairo, Pira Biriani, Gairo Morogoro.
Gairo Morogoro.
Naam, tumefunga safari kutoka huko kuja kucheki chama letu.
Unadhani kipi ambacho kilichoweza kuwasukuma kutoka Gairo mkoa wa Morogoro kuja hapa mkoa wa Dar es Salaam mkoa wa Pwani?
Ni usajili tu mkuu. Yaani usajili tu ni mzuri, ndio umetuvutia kufika mpaka hapa.
Una imani na usajili huu ambao Simba wameusajili msimu huu?
Hatuna shaka.
Usajili gani ambaye umekuvutia?
Usajili wote mpya, yaani wachezaji wote wapya waliofika, kwa sababu wote tunatafuta kitu kimoja.
Kimoja. Wengi hawana matumaini na Luis Jose Miquissone baada ya kutoka hapa misimu mitatu iliyopita kwenda kule Al Ahly, mwishowe kurudi hapa. Wewe kwako unamzungumziaje Miquissone? Bado una imani na Miquissone?
Kwanza yule kabisa ni mtoto wa nyumbani, na kama ni mtoto wa nyumbani amerudi nyumbani. Kwa kama amerudi nyumbani tumempokea kwa mikono miwili na tuna imani naye. Yaani kama mtoto alienda kutafuta, ameenda kutafuta akarudi nyumbani.
Kwa hiyo ameenda kutafuta na amerudi nyumbani.
Naam.
Lakini kile ambacho alichoenda kukitafuta kule amefeli. Kufeli kwake nyie kwenu haiwaathiri chochote?
Unapozungumzia swala la kufeli hapo nakuwa siwezi kukuelewa kwa sababu alikuwa yuko ndani ya ligi kubwa na alikuwa yuko ndani ya timu kubwa barani Afrika na nje pia. Sawa. Sasa ukisema amefeli katika timu kubwa, yani sawa sana mtoto wa baba mkubwa kaja kwa baba mdogo, alafu kamwambia wewe babako ni yani mtoto wa baba mdogo labda kaenda kwa baba mkubwa au baba mkubwa kaja kwa baba mdogo, ukataka kufananisha wale wazazi, inakuwa ni kitu ambacho si sahihi. Wote ni kitu kimoja.
Nani baba mkubwa na nani baba mdogo hapo?
Ya, hapo baba mkubwa anajulikana, Al Hilal yuko juu. Sisi ndo tunafuata nyayo zake ili tufike yeye alipo na tumpite zaidi ya pale alipo yeye.
Simba mnaenda kucheza na Power Dynamo kutoka pale nchini Zambia. Ni kipimo tosha kucheza na Power Dynamo?
Kabisa. Kabisa. Wale vijana au ile timu inakimbiza tuko nayo na tunaenda kukutana nayo. Kwa hiyo hatuna shaka nayo endapo ikishinda. Hatuna shaka nayo na iko vizuri. Kwa hiyo ni kipimo tosha, ni kipimo tosha.
Una imani utakuwa mpira wa aina gani hii leo?
Ya, yani leo tunasema pira biriani. Pira biriani, samba roketo. Kama kawaida.
Lakini mwenye mpira biriani bodi litembee hayupo sasa hivi Ramadhani Juma Mgunda.
Unasema? Unasema nini?
Hayupo sasa hivi kwenye benchi la ufundi la Simba, timu ya wakubwa Simba.
Yani mimi nataka unipe uhakika wa wewe unachosema hayupo. Yani hayupo kivipi? Yani hayupo nje ya Simba au hayupo ndani ya benchi la ufundi?
Tunaizungumzia benchi la ufundi. Ina maana yeye sasa hivi hana madaraka kuwepo pale kwenye benchi la ufundi kupanga kikosi.
Yani, unapozungumzia Simba, Simba Sports Club ni taasisi kubwa sana au ni timu kubwa sana ambayo kuanzia miundo mbinu ya nje na ndani. Mgunda amekuja, ameondoka, alikuwepo Uchebe, ameondoka, alikuwepo Kishingo, ameondoka, na Simba bado inaendelea na inafanya vizuri. Sasa unaposema kwamba hatuwezi kufanya vizuri nje ya Mgunda, hapana bro. Mgunda yupo na bado anaendelea na amepewa majukumu, mkufunzi anayelinda falsafa ya Simba. Sasa kwa nini? Yani sasa ukisema babu hakumzaa baba, ikiwa ni babu hakumzaa baba, ikiwa ni ukoo, kwa hiyo uko ndani ya ukoo.
Mnapoizungumzia falsafa ya Simba, nyie Simba mna falsafa ipi? Boli gani mna? Aina ya mpira, una mpira gani?
Kaka, tunapozungumzia falsafa ya pira, kwanza kabisa unalipata Simba Sports Club. Pira linatembea, pira biriani, chachando nyingi, yani tunashindwa, yani kwa furaha tulionayo, yani unasema kama pale Gairo ni Chichi Food. Chichi Food. Chichi kwanza ni jina, yani Francis, Francis Chichi.
Chichi Food.
Chichi Food, so Chichi Food, Chichi Food Gairo hapo. Kwa hiyo ni mambo moto moto tu kwa ujumla.
Mpo hapa kwa ajili ya kwenda kuwatazama wanalunyasi. Mnaweza mkaipindua meza ya kwenda kuandika historia nyingine ya kujaza uwanja, mkipindua meza ya Dar es Salaam Young African kwenye tamasha lao lililopita?
Yani kwanza ngoja tunazungumzia Simba Day. Tunapozungumzia Simba Day, hii ni wiki ya Simba Day. Ukinileta upande wa pili ambako sitaki kutaja hata jina, unatukosea.
Kwenda
Leo tupo kwa ajili ya, afu sisi sio watu wa kuvunja, sio watu wa kuvunja rekodi ya mtu fulani. Sisi tunataka kuvunja rekodi zetu wenyewe. Tunazidi kuweka rekodi zetu wenyewe. Hatushindani kwanza. Hatushindani na mtu.
Wanasema kwamba kiwango chenu ama kiingilio chenu ni cha chini kutokana na aina ya mashabiki ambao waliokuwa nao Simba ni watu wa chini, na ndio maana kiingilio kikawa shilingi 5,000. Wao ni matawi ya juu.
Tukija hapo kwanza. Sawa? Yaani wale wangeweka hata tiketi 50,000.
Wapi hao?
Simba Sports Club, mimi nitamzungumzia nani? Bro, hapa tunazungumzia Simba. Tunapozungumzia Simba tunazungumzia Simba. Simba Sports, hata wangeweka tiketi 50,000, raha yangu tu kwa ajili ya usajili walioufanya, tumeridhika.
Kuna baadhi wanalalamika kwamba tiketi bei ghali.
Ya, ikiwa ya ni lazima watu tunalalamika kwa sababu yani hayo malalamiko yapo, hakuna kitu kizuri kama kuandaliwa.
Walitaka 5,000.
Wangeweka kwamba tiketi ni 20,000, wakatangaza tu 20,000. Watu tayari walikuwa wameshajiandaa kwa 20,000. Lakini kiingilio walichokiweka na watu jinsi walivyokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kiingilio kile, alafu wanapofika eneo la tukio unakuta mabadiliko, alafu sio ya kawaida, ni mabadiliko makubwa, ni lazima ushtuke. Japo wanaweza kufanya vizuri tena. Watu wakalipa na wakaingia uwanjani.
Kwani kipi ambacho umekiona hayo mabadiliko ambayo wewe umeona ni yapi labda?
Mabadiliko ni ya tiketi tu, upande wa tiketi ndio hicho kitu ambacho unakuta tiketi ya 5,000 unauziwa mpaka 20,000, 25, tiketi ya 10,000 unauziwa 30,000 mpaka 40, tiketi ile 20,000 unauziwa 50,000 mpaka 60, tiketi 30,000 VIPB unauziwa hadi laki 70,000. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinachotusikitisha.
Lakini hiyo lawama sio ya uongozi wa Simba.
Hapana, lawama si ya uongozi wa Simba. Ni ya sisi wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Yani sisi mashabiki na wafanyabiashara. Tunapozungumzia wafanyabiashara tunaenda upande wa wauzaji tiketi na wanunuaji. Kuna mifumo tu ambayo haiko sawa, inatakiwa itengenezwe ikae sawa. Kwa sababu yani hapa kinachoonyesha kuna watu, mtu amenunua tiketi labda 200 na kadi zile cha ajabu amepata. Sawa, eh? Ndio hao wanaokuja kutumiza na hao ndio wanaotuletea mabadiliko ya hili jambo. Lakini tofauti na hapo tunaipenda Simba yetu. Tunaipenda Simba yetu.
Tumzungumzie mshambuliaji wenu Jean Othos Baleke, wengine wanamuita Haaland wa Tanzania.
Jini.
Mna imani na Baleke msimu huu baada ya kuondoka mkongo mwenzie Fiston Kalala Mayele Terminator?
Kaka, hii ni wiki ya Simba Day. Ungeniambia labda uwepo wa Baleke unamfananishaje labda na Moses Phiri au nani huyu nani Onana, ningekwambia ningeweza kukutafsiria vizuri kwa sababu wote wako ndani ya timu.
Au akina Onana.
Sawa, eh? Lakini mimi upande wa pili sitaki sana kuzungumzia, leo nina raha ya timu yangu.
Mayele leo hayupo leo Yanga.
Hapana, mimi nazungumzia habari Za Simba Sports Club na nipo kwa ajili ya Simba Sports Club.
za Simba. Endapo mkimpata Mayele, unadhani Simba hii ingekuwa Simba ya aina gani?
Yuko Baleke. Uniambie Baleke, Phiri,
Unaiona Simba hii leo inapata ushindi magoli mangapi?
Kwanza tumekuja kwa ajili ya ushindi. Hilo la kwanza. Na pili kuiona Simba yetu. Tutambulishiwe wachezaji wetu, tuwaone kabla ya kuanza kutembea huko mikoani. Bro, tumetoka mbali. Tuna hamu ya kuanza kuwaona sisi wenyewe wakiwa wako ndani ya Lupaso.
Ngapi unaweza kushinda leo?
Kuanzia yani hata tukishinda tu tatu kuendelea, tatu tu kuendelea, yani tunaridhika tu hapo kwa sababu leo ni burudani tu. Leo ni burudani, hatupo kushindana nao, ni burudani.
Shukrani.